Ukiwa sawa na kujua, ukisema ukweli na kujua, ukisema uongo pia na kujua.
Hakuna mama.
Kama nikigundua kuna chochote ambacho kinaendelea baina ya wewe na yule baba, utamtafuta mamako. I swear nakujua.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Nastuka nini eh? Usistuke shemeji. Unajua shemeji, mimi nimefurahi dadako alivyokuleta hapa, yaani kama alijua vile kwa jinsi mimi ninavyokupenda shemeji humu ndani, alafu nina mpango mimi, yani nikutafutie nyumba nzuri ya kukaa na wewe.
Bwana, habari yako kwanza, kwa sababu waungwana wanapokutana kabla ya yote wanasalimiana kwanza.
Mimi nashukuru Mungu niko poa.
Lakini nikwambie kitu, kwa kijana yoyote ambao afya yake ya akili haifanyi kazi vizuri, anaweza akajiona yuko sawa kama wewe. Kwa hichi unachokifanya, ingekuwa kama unaipenda na kuitamani afya yako ya akili, usingefanya haya unayoyafanya. Jua afya yako ya akili ikiteteleka, hata mwili hukosa nuru. Unachokifanya kiko sawa. Mimi nikuulize kitu, ikitokea unanikuta mimi nafanya hayo unayoyafanya wewe nikiwa na mama yako mzazi, ungejisikiaje kaka? Na aisitoshe huyo uliokuwa naye ukiwa unajua kabisa kuwa yule ni mama yake, yaani mama na mtoto, unaona iko sawa hii? Na afya yako ya akili inafanya kazi sawa sawa.
Upo sahihi sana, ila sababu hujui ulitendalo ndio maana ukafikia kusema hayo ambayo unayasema. Lakini kama ungejua wala usingepata tabu kuzungumza hivyo ambavyo wewe umezungumza. Mimi sio sina akili, nina akili timamu kabisa, na kila ninachokifanya mimi nakijua. Unajua nini? Mimi sikuwa na mapenzi ya kweli na mama yako na sikuwa na mapenzi ya kweli na dada yako.
Unatakiwa ukae sehemu ambayo imetulia.
Ni nani aliyokupa ruksa ya kushika mwili wangu bila ridhaa yangu?
Shemeji, usiogope bwana, vitu vya kawaida tu hivyo. Unasikia? Hiyo ni kawaida tu.
Kila mwanamke unayemwona ni malaya.
Ah, shemeji, usiongee maneno hayo bwana. Mimi kukaa kwangu hapa mimi mwenyewe nimefurahi. Yaani wewe hujui tu. Mimi nakwambia tena. Afu mbona dadako hayupo, unaogopa nini? Eh? Mtoto mzuri una rangi nzuri kama hii.
Ni lazima nitamwambia. Mbavu.
Shemeji. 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 Shemeji, fungua. Shemeji.
Eti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Eti ningejua kama makosa ya kiufundi.
Maumivu ambayo yale mimi niliyoyapitia ndio maumivu yaliyosababisha leo hii mimi nifanye hichi ambacho nilichokifanya kwenu. Mimi mwenyewe nimeumia moyo sana, yani nimeumia sana.
Familia yangu mimi wewe imekukosea nini?
Hilo ndilo swali ambalo wewe ulitakiwa uulize toka hapo awali. Mimi na imani tusingefikia hapa ambapo leo sisi tumefikia. Mimi mzunguko huu wote nilioufanya, mimi nilikuwa nalipiza kwenye familia yenu. Mdogo wako Doko ndio chanzo cha haya yote.
Doko? Doko ndo amefanya wewe utembee na mama yangu na dada yangu. Why Doko?
Mimi kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Doko anafanya mapenzi na mke wangu kitandani. Lakini kama mwanaume nililibeba nikaliweka kwenye moyo na nikalivumilia. Na nilimpa masharti yalikuwa hatakiwi kumwambia mtu wa aina yeyote. Siri ibaki kuwa ya watu hao watatu, mimi, yeye na mke wangu. Unajua kwa nini nilimwambia afanye siri? Nilijua kama haitokuwa siri, mimi nitakosa fursa ya kutoka na mama yake na nitakosa fursa ya kutoka na dada yake. Kupitia ile siri wale hawatofahamu, mimi nitafanikisha jambo langu. Kwa hiyo sasa hivi nilipo hapa, moyo wangu mweupe, nimeridhika kabisa kwa kile nilichokifanya na kile nilichofanyiwa.
Sawa, kwa sababu hata yanayotokea duniani wanaoteseka ni wengi kuliko waliotenda makosa. Asante, nashukuru, ila hili nitaishi nalo. Mwanaume wewe, kidume.
Maisha kama kioo tu mdogo wangu, ukiachekea na yenyewe anacheka. Kwa haya maisha tu, usilielie sana, na ukiniona lazima useme baba yule au shemeji yule, chaguo ni lako.
Ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi.
Kichuguu,
Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi.
Na
unafanya nini ndani?
nilikuwa nimekaa.
Chukua kiti je tukae.
Hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki ni kitanzi, hiki.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri mama.
Unajua nini? Kipindi mimi nasoma sikuwahi kupata mtu wa kunisapoti. Kivipi? Sikuwahi kupata mtu wa kuwa na ukaribu na mimi kuniambia chukua daftari soma. Sikuwahi kupata mtu wa ukaribu wa kuniambia embu sogea hapa tupige story, unataka nini? Sometimes nilikuwa naenda shule sina pocket money, naenda tu sina chochote, lakini sikutamani maisha ambayo nimeyapitia mimi uyapitie wewe mwanangu, na siyatamani pia, na ndio maana najitahidi kukulea katika misingi iliyokuwa bora na kukupa chochote ambacho naona kinakufaa na kina faida katika maisha yako. Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu mimi sikuwahi kupata mtu wa kunipa chochote, japokuwa nashukuru Mungu kwa elimu ambayo nimeipata, japo ni ndogo, ila nilipambana peke yangu na kujipa moyo peke yangu, na ndio maana umeona nimefika hapa nilipo, na ndio maana nina akili hata ya kusema natamani mwanangu asome, natamani mwanangu uje kufika mbali, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika mno, na kama unavyoona mimi siishi na babako, napambana peke yangu, so sihitaji uje nitie aibu mwanangu. Tegemezi langu kubwa ni wewe. Natamani upambane, upambane, upambane hadi ifike hatua useme mama, hapa nilipofikia sasa natumaini nitakutoa ulipo. Si unaona maisha tunayoishi. Nimeongea sana, lakini nataka nikuulize kitu mwanangu, na usinifiche kwa sababu hujawahi kunificha chochote. Alright?
Ndiyo.
Nilikuona na baba yako mnazungumza, na mlichokuwa mnazungumzia natumaini sio kitu kizuri, kwa sababu reaction yake imenipa maulizo na utata. Nataka uniambie mwanangu, usinifiche chochote, maana sitokufanya chochote. Unanijua mamako nakupenda na sijawahi kukufanya chochote kibaya, so naomba uniambie Mlikuwa mnazungumzia nini?
Babatu siku zile alivyoniita akasema hivi, Atu ana mimba, kwa hiyo anataka mimi nimuoe Atu, yaani niwe mkwewe kwa Atu, kwa sababu yule pale mwenye mimba hamtaki, anataka mimi nimuoe Atu.
Kwa hiyo wewe ukaona ni sawa kuambiwa maneno hayo?
Mimi sikumjibu chochote mama,
Hata kama hukumjibu chochote, mimi ulinipa taarifa? Na ni kwa nini ile siku wakati nakuuliza hukuniambia maneno hayo?
Lakini ulikuwa mkali na niliogopa nikikwambia wewe utanipiga.
Kwa nini siku nyingine usinitafute uniambie? Ukaona kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo labda nikuulize kitu. Kwa hiyo hicho alichokwambia baba yako ni sawa? Mimi sijakulea hivyo. Kuna siku nishawahi kukutamkia maneno hayo? Unajua ni kiasi gani ninavyopambana na wewe, unaambiwa maneno ya kipumbavu ambayo hana msingi, hayana maana yoyote, unashindwa kuniambia mimi mamako. It means kwamba kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia matatizo yako, right? Kichuguu, mimi nateseka na ninapambana kukupa elimu bora. Umenikosea sana mwanangu, lakini nitahakikisha wewe na huyo mtoto wa huyo baba yatu mnakuwa mbali.
Lakini mimi nakuhakikishia sikumjibu chochote. Lakini naomba tu nisamehe, lakini sikumjibu chochote. Yaani sikumjibu chochote kile. Yaani kabla hata sijaongea naye, yaani sijamjibu au katokea. Kwani ikawa hata sijaongea naye vizuri, lakini aliniambia tu ndio hivyo.
Anataka umuoe binti yake. Binti yake ana mimba. Atanitambua mimi ni nani. Namfuata huko huko. Toka mbele ya macho yangu. Mama,
Karibu Makichuguu.
Sina hata haja ya karibu yako. Mama Atu, baba Atu nimemkuta.
Baba Atu hayupo, subiri nikupe stuli mara moja.
Sina haja ya kiti. Mwambie baba Atu akae mbali na kijana wangu. Mwambie asimzoee mtoto wangu. Kama anashindwa kumwambia mwanangu maneno ya busara, anashindwa kumwambia mwanangu maneno yenye hekima na ya kumjenga kwenye mfumo wake wa akili, mwambie sitaki. Na hicho anachokitafuta atakipata. Mwanangu hajafikia umri wa kumpa binti yenu mimba. Mwanangu hajafikia umri hata wa kuoa. Hata ukoko wa mgongo haujamshuka mwanangu. Listen to me and very carefully. Mwambie baba Atu akae mbali na mtoto wangu.
Mama Kichuguu, iko Kiingereza chako iko. Kiingereza chako iko. Mimi sijaenda shule na wala hujanipeleka shule wewe. Mimi nimeishia zangu la pili B, kwa hiyo usinitukane matusi ya Kiingereza. Unakuja nyumbani kwangu unakuja kunitukana matusi ya Kiingereza, sitaki. Ongea Kiswahili nikuelewe. Sijui nini, sijui yes no, I believe, mimi sitaki.
Ambacho hujaelewa hapo labda ni nini? Kwanzia nimeanza kuongea mpaka namaliza, ambacho hujaelewa ni nini? Ina maana ni njama uliipanga wewe na mume wako kuja kumpa mtoto wangu mimba ambayo haijulikani baba wa mtoto. Alright?
Si umemaliza? Unaweza ukaondoka.
Kaa na mume wako chini, mwambie hichi ni kisiki cha mpingo, asije akathubutu wala kurudia kumwambia mwanangu maneno ya kipumbavu na ya kishenzi ambayo hayamjengi wala hayana hekima.
Ulichojia ushakizungumza, naomba uende.
Kama mmeshindwa kumfunza binti yenu na kumlea malezi yaliyokuwa bora, basi msije mkasababisha na watoto wa wenzenu wao kama wa kwenu. Kwaheri.
Yaani huyu mwanaume bure bure, kwa nini hata sijui nimeolewa naye anasababisha hadi kuja kutukana matusi ya Kiingereza, sijui believe, sijui yes. Ha, jamani, na udada anajishaua huyu na Kiingereza chake huyu. Hey. Haki ya mgota mkojo wenyewe umekata.
Ehe, afadhali tumeonana. Nilikuwa nakutafuta sana, maana nimetoka nyumbani kwako nimeambiwa haupo, lakini kwa sababu nimekutana na wewe hapa njiani, basi itakuwa ni vyema na ni vizuri kufikisha ambacho nilikuwa nataka kufikishia.
Eh? Shida gani?
Shida ipo babatu.
Ipi hiyo?
Naomba ukae mbali na kijana wangu.
Maneno uliyomwambia kijana wangu sijayapenda, na sikufikiria kama una akili finyu kiasi hicho. Kaa mbali na kijana wangu. Kama umeshindwa kumlea binti yako vyema, basi usije ukamwambukiza kijana wangu ugonjwa huo.
Mbona unaongea maneno makali leo?
Wewe umemwambia kwamba amuoe binti yako na pale alipo binti yako ni mjamzito.
Mama Kichuguu. Mimi nilikuwa namtania tu yule mtoto. Eh? Nilikuwa namtania tu.
Vizuri. Ulishawahi kuona wapi utani wa mtu mzima na mtoto wa kiasi kile? Ushawahi kuona wapi? Tokea lini mwanangu akaanza utani na wewe? Tokea lini?
Wale ni watoto tu, mimi huwa namtaniaga kwa sababu yule anaenda na watu shuleni anarudi, umeona? Kwa ni utani tu namtaniaga tu.
Sihitaji utani huo kwenye familia yangu, kwa sababu huo utani haumjengi wala haumfundishi chochote mwanangu. Mwanangu nahitaji asome. Mwanangu nahitaji awe na hekima na busara ya kuchambua vitu. Baba hatu sipendi na sijapenda na sitokaa nipende ulichokifanya kwa mwanangu. Tena tafadhali, kama imekuwa shida mwanangu kuwa karibu na binti yako, basi nitampiga full stop.
Wewe hilo swala la mimba wewe yule mtoto umelijuaje?
Baba, mimi ni mwanamke nimezaa na ninajua mwenye mimba na asiyekuwa na mimba, namfahamu vizuri. Sitaki kukuzungumzia sana kwa sababu ile ni familia yako, ila kaa mbali na kijana wangu. Mwanangu hata ukoko wa mgongo haujamtoka, hawezi na hatokaa hawezi kumpa binti yako mimba. Yangu ni hayo.
Laiti ningejua kama makosa ni ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Laiti ningejua kama makosa ya kiufundi, ningerekebisha haya makosa ya kiufundi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.
Ulivyokaa huku, maana jua lilikuwepo huko hatari. Maana nimetoka huko yani jua lake sio mchezo. Vipi?
Hivyo mwanaume una nini? Kilichokutoa hapa mpaka kwa mama Kichuguu kwenda kumwambia sijui Kichuguu amuoe watu ni nini? Nilikutuma au uliagizwa?
Mimi nimemwambia wapi mama Kichuguu?
Yaani umesababisha mama Kichuguu hapa kaja kanitukana mimi matusi ya Kiingereza kila rangi, kanitukana hajaniacha na matusi yake ya Kiingereza. Kwa hiyo umefurahi mimi nilivyotukana, si ndio?
Mama Kichuguu mimi mwenyewe nimekutana naye kule, nimemwelewesha mambo hayo ni ya utani. Nilikuwa namtania tu yule Kichuguu.
Na nakwambia ipo siku utaniacha. Sasa unaning'ang'ania wewe, utaniandikia talaka kilazima. La sivyo utaona. Siku atakutatu umekufa humu ndani nimekuua.
Hiyo kesi sasa. Mambo ya kuuana hiyo kesi ujue.
Si upoje mwanaume huyu? Eti anaenda kutangaza kabisa. Baada ufikirie umize kichwa mtoto wako amepata mimba yuko shule, unapita kufanya matangazo. Basi chukua spika, tangaza dunia nzima wajue mtoto wako amepata mimba anasoma. Una akili mwanaume mjinga wewe.
Mimi mwenyewe nikatangaze wapi?
Toka hapa.
Nimemtangazia nani sasa?
Yaani wewe una akili hata kidogo? Hilo jambo la kwenda kutangaza kwa watu kweli wewe?
Mbona tukakusalimia hujamuitika?
Mama kanikataza kuwa karibu na watu.
Kwa nini?
Kuna siku moja tu nilikuwa zangu nyumbani pale nafuafua, baba watu akapita. Alipopita akaniambia njoo Kichuguu, nikaenda. Nilipoenda kumbe akaniambia hivi, inabidi umuoe watu.
Makubwa umwe watu.
Sasa hiyo sio shida, shida mama alikuwepo. Yule mzee hajamaliza kuongea mama akatoka nje. Kichuguu njoo, nikaenda. Mzee anakwambia nini? Kabisa bali ninajing'ata ng'ata nisimwambie ukweli.
Na mamako.
Hatu nini? Kama unavyomjua sasa. Nikapita nikakanyaga pale. Usiku akanikamata vizuri. Mmoja nikasema ukweli. Baba yake kaniambia eti nimuoe watu. Mama akaniambia nisikuone upo tena karibu na watu. Kwanza watu wenyewe yule mkubwa.
Kwenye hapo huo ukubwa sasa. Sasa mimi na watu tupo sawa tu.
Lakini sasa hivi si rafiki yangu, wewe rafiki yangu sana.
We naye, kwani wewe watu walikuwa sio rafiki yako sana?
Alikuwa rafiki yangu sana, lakini sasa hivi sio rafiki yangu tena, rafiki yangu wewe. Bwana kwanza tuondoke, mimi ndio inaniuma.
Haya.
Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi. Hiki ni kitanzi.